Guys, good morning to you. Welcome back and welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing into Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for support, love, prayers. We manze, nimekuwa msick. Mtoi amekuwa msick pia. Kuna wale wenye ambao mnajua tulikuwa tunaongea. Nimekuwa kama sisikii poa for 3 days, alafu mtoi meno zinamea hizi meno za huku na kuambia guys we, but I'm back guys with another new video. By the way, asanteni kwa love. Maybe when mgeni, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos guys. Usichoke, msichoke guys. By the way, ninawapenda sana. Ende ikawa ninapotea, nawaambia guys, kulea si rahisi. Kulea, wale ambao mnalea mnajua venye kulea si rahisi watu wangu. So ninaweza potea mashughuli, kazi, kwa nyumba ni mimi. Niliwaambia guys, tangu msichana wangu wa kazi aende nilisikia vibaya kwa roho yangu na sijapata msichana kazi na sitafuti juu ningekuwa natafuta ningekuwa nimechapata. Sitafuti, nataka kwanza ni heal, then from there nitajua vile nitafanya. Maybe December nikienda home ninaweza pata tena bado msichana na nirudi. So guys, by the way, ninawapenda sana. Asanteni for your time, your love. Yani guys, we mnanipenda, watu wangu mnanipenda. Yeah, kuna wale ambao mnaniuliza kwani Mama Gift amepotea wapi? Sasa tunajua season ya kazi ishaanza. Sasa Mama Gift anarudi shambani, hata nafikiri tayari already ako shambani kwa ajili ya maembe. Na bado kuna mtu ananipigia simu, kuna madamu hapo ananipigia simu ananiambia sijui ni connect na kazi ya export nini nini. Please and please, mimi sitakangi uongo, mimi sijui mambo ya export. So wewe najaribu kuelezea, unaona ni kama sikutakio, sijui nipatie pesa ni nini watu. Mimi sijui watu wengine mnawashwanga na nini na pesa. Mbona unanitia majaribu? Unaniweka kwa majaribu. Unitumie hiyo 500,000 ya sasa mimi nikuorganizie watu sijui waanze kununua maembe sijui tukibaki nini wakiuza. Mimi sintaweza hiyo kazi, sijaifanya. Mwenye anajua hiyo kazi Mama Gift. Tafuta namba Mama Gift muongee, mkielewana ni sawa, but sitaki mimi nikuwe daraja, sawa? Sitaki nikuwe daraja semekane kama chai nipea namba sijui nikafanya nini nikafanya Please, mimi guys, mliwahi nisikia kwa kazi ya export? Mimi sijui mambo ya export sana sana ya maembe, but Mama Gift ndiye anajua hiyo mambo. Na hope namba yake nilikutumia, so ongea na yeye mtaelewana. Okay guys, by the way, we ni asubuhi na jaribu prepare ya tumatoka hapa, nataka kuprepare matoke kiasi tu hapa ya mtoi. Nimpike tu from there nione kama nitafika kazi. Ai, kuna mambo nimeyaona mtandao imechacha mingi, machacha mingi, yani hata sijui leo nitaanza na umbea gani, sijui nitawacha na umbea, nitaanza na gani niwache gani, but we umbea iko moto hapa mtandaoni. Sasa ule mwenye amenibamba naye ni ule mwanamke mwenye ambao sasa ameamua kuoana na kunini kuoleka na mtoto wake. Sasa mimi ninashangaa. Mi naona tu hiyo ni content watu wangu guys. Mi naona tu hiyo ni content. Juu haiwezekani. Hii ni Afrika bwana. Ai. Sana sana sasa East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, how comes? Ati sasa ati mwanamke unaanza kuoa mtoto wako, ati uoleke na mtoto wako. Aje. Guys, mi naona tu hiyo ni content. What I know, sisi kama Afrika tuko na mila na kuna vitu zenye hatuwezi fanya. Content ni content. Mi najua tu hiyo ni content, hakuna kitu kama hiyo. Aki Emily, mi naona hakuna kitu kama hiyo. Mi najua tu hizo ni content. Guys, niliwaambia watu wa content wako na vituko mingi sana. Mtu unakaa tu hivyo unaona channel yako tu ina boa, ama unaona tu pale kwa TikTok hauna followers. Yaani inabidi tu unafanya kitu yenye inaweza fanya watu wafanye nini, wakufollow. Guys, mimi naweza waambia tu hiyo ni content. Mimi sioni kama ni ukweli. Mimi sioni kama ni ukweli. Msikize vizuri, nimetumia neno kama, mimi sioni kama ni ukweli. Juu sijui venye naweza chukua sasa njenga wangu. Sasa ageuke akuwe bwanangu. How? Utatoleaje mtoto wako nguo? Hmm? Ile yenye mnaona picha sijui ati anamkiss. Yeah, I can kiss my son kwa sababu ni mtoto wangu, unaweza mkiss. But zaidi ya hapo, guys, mkifollow vizuri sana, zaidi ya hapo hakuna kitu inaendelea. Hai. Wacha tu niwaambie, Wakikuyu ni watu wenye ambao wako na respect zao. Na Wakikuyu wako na mila. Haiwezekani. Hiyo kitu haiwezekani. In fact, haiwezekani. Hata itawahi happen. Sasa aje? Eh?
Halafu naona tu watu wanaona tu ni kama ni ukweli. Hizo ni content watu wangu. Hizo ni content. Mimi sitachoka kuambia hizo ni content. Juu hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hey, hiyo ni story tu. Hizo tu ni story tu za kufurahisha tu story. At least wachukua attention ya watu, eh. Yaani, yeah, wapate tu viewers, followers, but hakuna kitu kama hiyo. Guys, mimi nimeoleka kwa Wakikuyu na nimekaa hapo miaka mingi sana. Kuna mila na Wakikuyu wata comment hapa watawaambia kuna mila, kuna vitu zenye haziwezi happen. Kuna kitu yenye haiwezi happen. Hata aje sasa utaonekana aje hata kwa society, hata wacha live about society. Wewe unaweza jitolea tolea mtoto wako manguo? Wewe unaweza tolea mtoto wako nguo? Hmm? Tuseme ni wewe unaweza vua nguo sasa ati utolee mtoto wako ati sasa nguo. Mtoto aone uchi yako penye alito, yaani hata hiyo story ah. Yaani hata hiyo story no ta we, yani nimekataa. Mimi nimekataa. Mimi nimekataa hiyo story watu wangu. Hakuna kitu kama hiyo na sioni kama itakuja kuhappen kwa community ya Kikuyu. Tuache kuharibia Kikuyu jina. By the way, penye tu mama amenibo ni venye ni Mkikuyu na anaharibia Wakikuyu jina, but ninajua kitu kama hiyo iweze ika happen hata kwa ndoto, eh? Just hata kwa ndoto niwaambie wezi. Hmm? Haje sasa ati how? How? Hmm? But hizo tu ni story tu za kufurahisha tu kwa mtandao, tufurahie tu, lakini msichukulie vitu zingine serious. Hata naona tu pale mama anamtusi pale ni TikTok wanamtusi nini nini, mnachoka tu bure, mnachoka tu bure, haiwezekani. Labda kama ni nchi za wazungu, lakini Afrika, Afrika tuko na respect zetu. Sisi kama Wanaafrika tuko na respect zetu, wacha niwaambie, tuko na respect zetu. Kuna vitu zenye hatuwezi fanya hata kama ni kukopi. Kuna ile vitu tunaweza kopi hata sioni kama mtu kama hata anaweza ruhusiwa hata kwa community hata kae na watu wengine. Akisema ako Kenya hii sasa ati ameoleka na mtoto wake, ati ameoana na mtoto wake, ati aruhusiwe na majirani wakae aje? Hata kama life ni person, in fact haiwezekani. Haiwezekani. Hebu niambie, huyu ni sister yako, wanaweza kubali sister yako ati sasa aanze kulala na mtoto wake? Eh? Ile kitu yenye sikatalii ni wanaume, juu mwanaume yenyewe unasikia amezalisha msichana wake, hiyo inawezekana. Hmm? But pia wanafanyanga hizo vitu kama wanajificha. Lakini mtu hawezi kuja openly tu hivi aanze kusema mimi sasa nimeamua kuwa msichana wangu akuwe bibi yangu. Na sana sana wanafanyanga hivyo kwa watoto wa kambo. Wanaume wanafanyanga hivyo kwa watoto wa kambo. Hmm? Lakini mwanamke hawezi. But you guys, mnajua mama ni kitu gani? Mnajua mama ni nani kwa hii dunia? Shit. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Hiyo story by the way mimi nilikataa na nimekuja kuambia by the way ni story za jaba, haiwezekani na haitawahi happen, haitawahi happen. Nimewaambia hapa Kenya watu wako na mila, kila tribe iko na mila zake, lakini nimewaambia Kikuyus no, no, si ati nimewakatalia. Mimi nimeoleka kwa Kikuyu, so ninajua mila za kwao. Iwezekani watu wangu, iwezekani, haiwezekani na haitawahi kuwa. Atake naye wapi? Eh? Labda waame Kenya wako kama nafanya hizo visanga wakiwa majuu huko, wanaweza ku entertain ujinga yote yenye wanataka, but here in Kenya no, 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 iwezekani. Hapo msijipee stress ati oh, hizo ni content tu za kawaida watu wangu. Hiyo ni content, watch tu kama content, comment tu kama una comment kwa content, but akili yako na mawazo yako usianze kusumbuliwa ndani ya moyo, oh, huyu mama mbona amefanya hivi, waanze kumtusi, waanze kunini. Na guys, by the way, pia kuna content zingine because siwezi mimi ni fan wa vipindi but siwezi act kipindi hasa niko in love na Njenga. How? How? Haje sasa? No. Hapo na hapo ndiye amekosea.